Jina mimi naitwa Amina Robert Girso kutoka Merti Sub County. Ya leo si mfuriko kama ya zamani. Mfuriko ya leo imepita kiwango. Kuanzia Manyatagana, Kambi Juu, Alifa Primary School, Obru na Machi, maji imeingia kwa wingi, na kwa water community iko machine nini generator mbili imeenda na maji already. Hii ni kama kawaida tu, lakini mfuriko imetupitia kiwango leo, manyumba mingi ndio zimeanguka. Na kwa leo community hatuna mali, ng'ombe naye zimeisha. So tunawaomba upande ya balls na mali pa kuishi vizuri, mtusaidie hii community wahame huko na mtuangalie. Hata hakuna, zimejaa maji, zimeenda kwa mfuriko, na sasa watu wanaenda choo nje, na wale wanakaribia kwa maji, hiyo choo yao imeenda, na hii maji si maji sasa, ni mafi tu, na ni mafi tu inatembea.
Mimi naitwa Kori Boro, mimi ni wakaaji hapa Merti. Lakini ikiona maji we mwenyewe amejishuhudia, hakuna maji wewe unauliza. Majumba hakuna. Ile jumba iko hai kama jumba kama hii. Angalia bande hii. Bande ile imezingirwa, hapa amezingirwa. Hiyo ndio yuko hai kama ni hai. Kwa hivyo majumba zingine ambaye naishi sehemu hiyo yote, majumba elfu kadhaa yote amekusha kumefujika. Wa wale wanakaa ndani, wakaaji anakaa ndani hapo, yote ametoroka, hakuna bali ametorokea kupata bali ya kulala. Unasurura usiku mzima. Mingi ametirika, majumba mingi amefunjika, watu wamebasa hakuna makao, watu wamekosa makao, watu usiku mzima nasurura, kalele ya watu wanakuwa mingi, mali ya kulala hakuna, choo hakuna, mali ya choo hakuna, mali ya kulala hakuna, jumba yote yameanguka mingi.
Mimi naitwa Haji Mahmud Haro Katu, mwenyeji ya Merti, mfanyibiashara. Mimi ni mmoja ya wazee hapa. Jambo la kwanza, hii area inaitwa Merti North na Merti South, ile iko karibu na Wasonyiro. Floods imebeba manyumba, shule, kila kitu. Shule nafikiri iko karibu shule tano pande hii, misikiti kama tano iko pande hiyo, na karibu 1,000 na hiyo wameathirika. Hii maji si maji kidogo. Baada ya kuharibu nyumba, baada ya kuharibu kila kitu, imefunga barabara sasa. Mahali tuko hapa sasa, ile sisi tunasimama, hii njia inaenda Cheraba, area Korbesa, Malkagala, paka Basa, magari inaenda njia hii. Kwa hivyo hii ndio outlet ya Merti. Hii imefungika kwa karibu mwezi moja, hakuna gari imepita hapa. Wale wanakaa huko walikuwa wanatumia njia la Kole, which is almost 20 kilometer, gari inazunguka hapo. Pia mvua imenyesha, Malaga imejaa maji, hakuna gari inatembea. Gari yangu mwenyewe jana ingepeleka chakula huko, imekoma na imeshinda kwenda huko. Turudi kwa njia tena, njia ya kwenda Isiolo hapo karibu na Machi Center Prime Secondary School, hapo njia hata wageni walikuja jana, magari nyingi imekoma ndani. So Merti will be in Highland kwa sababu itakuja kukoma njia ya Isiolo, hakuna mahali ya kupita gari kuingia, njia outlet ya Cheraba hakuna. Kwa hivyo tumezingirwa na maji na hali ya hapa itakuwa hatari, na kama tunaomba msaada kwa serikali, yale anaweza ifanyike. Kwa sababu gani?